Mheshimiwa Innocent Bashungwa, waziri wa ujenzi, yuko hapa. Wote mnatambua jana eneo hili lilikuwa halipitiki. Safari za kutoka Singida kwenda Babati, Babati kwenda Singida zilijifunga na barabara za mitaani. Yeye pamoja na timu yake ya TANROADS wakishirikiana na uongozi wa halmashauri ya wilaya pamoja na TARURA kutoka TAMISEMI wameendelea kuzibua, na jana ile tulipata njia na magari yakawa yanaendelea na safari zake. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Bashungwa kwa kazi hiyo. Maporomoko haya bado tunaendelea kutafiti huko juu na wataalamu wako hapa kutoka Wizara ya Madini, na Mheshimiwa Anton Peter Mavunde yuko hapa na timu yake ya watu wa miamba, tuone ni nini kimesababisha kikatoa na mawe kutoka huko chini yaliyoletwa mpaka huko chini. Tutapata taarifa baada ya uchunguzi. Tunakushukuru Mheshimiwa Anton Mavunde na kazi hiyo endelea nayo. Wizara ya TAMISEMI ikiongozwa na Naibu Katibu Mkuu Bwana Mahela iko hapa. TARURA kwa ajili ya kusimamia barabara zote za hapa za mitaani ili safishwe, huduma za wananchi kwenye barabara zetu ndogo ndogo ziendelee, barabara za huko ambako kumepitiwa na mto ziendelee, na kama kuna madaraja madogo dogo yarudishwe ili huduma za wananchi ziweze kuendelea. Nashukuru pia Wizara ya Nishati ambayo inaongozwa na shirika la TANESCO. Umeme maeneo ya kijiji kile kule chini kote hauna umeme kwa sababu nyaya na nguzo zimeanguka, na kwa hiyo wanafanya kazi ya kurudisha umeme kwenye maeneo ambayo haijapitiwa na ile bonde na kurudisha miundombinu pale ambako inatakiwa. Kwa hiyo tunashukuru sana TANESCO kwa kazi nzuri mnayoifanya na muendelee na kazi hiyo. Nishukuru sana Jeshi la Ulinzi JWTZ. Baada tu ya tatizo hili tulifanya mawasiliano na Jeshi la Wananchi kupitia Wizara ya Ulinzi na tayari tulipata kikosi maalum kutoka Monduli kuwahi kushirikiana na mkoa, na baadaye tukapata timu mbili kutoka Dar es Salaam na helikopta mbili ambazo zimesaidia kuwapitisha wataalamu kuona nini chanzo, wapi madhara yako wapi, na kama kuna watu wamekwama waweze kuokolewa kwenye maeneo haya. Na bado kazi hiyo inaendelea. Kazi inayofanywa sasa ni kupita kwenye mto kutoka hapa mpaka kule mwanzo kuona kama kuna mtu yote alibebwa huko na hajaonekana, kwa sababu tunapokwenda kwa majeruhi wetu na familia zilipata athari, bado kuna kuulizana maswali, mtoto fulani hatumuoni, mjomba hatujamuona mpaka sasa. Kwa hiyo tunahisi bado tunaweza tukapata miili zaidi. Kwa hiyo Jeshi la Wananchi liko hapa na timu ya uokozi na kamati ya maafa wanafuatilia kwenye mifereji yote kujiridhisha kama hakuna wenzetu ambao bado hatujawapata. Niendelee kushukuru wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama kwa kazi nzuri ambayo mnafanya hapa, na tunaona kazi zenu. Na mimi nataka niwasihi wana Katesh, wana mkoa wa Manyara, mtulie, mwe na amani, ulinzi upo. Tukiwa kwenye huzuni, lakini pia usalama wenu tunakwenda kuhakikishia. Tukushukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na kamati yako ya maafa ya mkoa pamoja na kamati ya ulinzi na usalama. Mara tu ulipopata taarifa na kamati ya wilaya ya maafa, na ulikuja na timu yako, uko hapa wakati wote. Kazi nzuri ulioifanya tunaishukuru sana, kwa pamoja na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na kamati ya maafa ya wilaya na kamati ya ulinzi wilaya, lakini pia wananchi ambao mlianza kazi mara moja tatizo hili lilipotokea. Tunawashukuru sana wananchi wa hapa Katesh na vijiji vyote ambavyo vimeguswa na tatizo hili. Nyie ndio mlianza kazi ya uokozi na nyie ndio ambao mlitupa mrejesho kwamba kazi hii inahitaji nguvu zaidi mpaka imefika ngazi ya taifa. Tunawashukuru sana. Tuwashukuru waheshimiwa wabunge wa mkoa huu ambao pia toka tatizo lilipotokea mmekuwa hapa mnafanya kazi pamoja na wananchi wenu, mnaendelea kushirikiana nao na hata sasa mtaendelea kushirikiana nasi, bila kuisahau mwenyekiti wa halmashauri yetu ya Hanang' pamoja na baraza la madiwani na halmashauri kwa ujumla kwa kuendelea kuchangia kutoa fedha na kuhudumia majeruhi wetu wakati wote wanapopata madhara haya. Napenda kushukuru pia mikoa jirani ya Singida na Arusha.
Nilipopita Arusha nilikuta kamati ya ulinzi wa usalama pale uwanja wa ndege wakinipokea na kuahidi kuwa kesho watakuwa hapa, kwa sababu leo walikuwa na kazi maalum na wataleta pia na salamu zao za rambirambi, na tumewaelekeza salamu zote zije kwa mkuu wa mkoa. Vile vile mkoa wa Singida wameweza kutuunga mkono, kutuletea majeneza ambayo pia yametengenezwa Singida na kutoka hapa kwetu, na tumeweza pia kumudu kuwalaza ndugu zetu wote ambao wametutangulia mbele za haki. Ndugu wananchi, mimi niendelee kwa kuwasihi wananchi wote, tuko kwenye wakati mgumu wa maafa makubwa haya yaliyotupotezea ndugu zetu 63. Lazima tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu atupe utulivu katika kipindi hiki. Jitihada zilizoonyeshwa na rais wetu, kiongozi wetu wa nchi, salamu hizi ambazo atatuletea wakati wote, ambazo hata jioni ya leo pia ametutoa salamu tena kupitia vyombo vya habari, tuendelee kuona kuwa jitihada zake anazozifanya Mheshimiwa Rais ni kututuliza ili tuwe watulivu wakati serikali inajipanga kutoa huduma mbalimbali kwenye maeneo ambayo nimeeleza hapa. Leo hii jioni hii hapa tutakuwa na miili 52, miili minane, miili mingine iliyobaki inaendelea kuratibiwa na kutambuliwa na familia na kuwekwa kwenye masanduku. Kesho asubuhi saa 3 tutakuja kukamilisha zoezi hili pamoja, ili sasa miili yote iwe imeshaondoka na kwenda kwa familia kwa taratibu za kimila na kidini kadiri ya utaratibu uliowekwa. Kwa hiyo baada ya kauli hii, niendelee pia na mimi kuungana na Mheshimiwa Rais na viongozi wenzangu ndani ya serikali, baraza la mawaziri la kazi, kwa kuwapa pole, lakini pia tushukuru Chama cha Mapinduzi kwa kutukimbilia. Hawa ni wanachama wako, Katibu Mkuu, na tumepokea rambirambi, na inawezekana pia wako ambao wengine watatuma rambirambi. Ili kuratibu vizuri, rambirambi zote zielekezwe kwa mkuu wa mkoa wa Manyara. Kwa kufanya hilo, hakutakuwa tena vituo pembeni vitakavyoweza kuratibiwa mbali ya ofisi ya mkuu wa mkoa. Na baada ya kumaliza hotuba hii, taarifa za kila siku za mwenendo wa tukio hili zitakuwa zinatolewa na mkuu wa mkoa kwa pamoja na wale wote ambao wako hapa wakisimamia jambo hili. Ukitaka maelezo yoyote juu ya tukio hili, muone mkuu wa mkoa. Kwa kufanya hivyo, hakutakuwa na semi mbalimbali, kauli mbalimbali, maeneo mbalimbali, bali kauli itatolewa na mtu mmoja ambaye ni mwenyeji wetu, mkuu wa mkoa. Nawashukuru kwa kunisikiliza, poleni, na sasa tuendelee na ratiba ya kuaga kadiri tutakavyoelekea. Asante sana.